Naitwa Miriam Gathoni Godho, the Assistant Chief, Gikingi Sublocation. Gikingi Sublocation covers 10 villages that entirely population is like 7,000, na kuna so many girls ambao wako kwa hii area yangu, na nikaona ya kwamba kama vile government imesema ya kwamba tuangalie watoto wasipate mimba ya mapema, nikaona I will be a proactive officer, niwaite, na nimekuwa nikifanya guidance and counseling for the last 2 months since COVID 19 started, na nimefanya three sessions. I have targeted girls between the age of 13 years and 19 years, and so far nimecover about 200 girls. Ninawaita in groups na wanakuja hapa kwa office, tunaongea. Nimecover so many topics like sexual harassment, gender sensitivity, nimecover self concept or self actualization, nimecover defilement, nimecover rape, types of rapes and how you can avoid rapes. Nimecover relationship, that is identify whom you can relate to. Nikacover about factors to consider when relating to a certain person, either a boyfriend or a girlfriend. Na tumecover a lot of topics with those girls. Kwa hivyo hii kitu ilinikujia ni kuona ya kwamba a lot of girls, so many girls are being defiled there outside because they are no longer in school. Our schools are protected our girls from defilement and rape and those sexual harassment. But now since they are at home, nimeona ya kwamba sisi a government officers, we are in a position to train them, to give them counseling. Na kwa hivyo ninaona ya kwamba hii ni initiative. Hii initiative ilinikujia kwa mawazo, nikasema niite Utajua Hujui Initiative. This is because wasichana wengi ama vijana wengi wanafikiria wanajijua, wanafikiria wanajua mambo mingi sana, hata wakiitwa na our parents, hata wakiwa counseled na their parents, they just assume, wana ignore tu. Sasa nikasema hii program niite Utajua Hujui Initiative. Na katika hii program I have targeted young girls. Although nina mawazo ya kwamba nikimalizana na girls nita incorporate vijana, niwaite pamoja, ni wafanye wa interact in a productive way. Ninawapatia sanitary towels sababu niliona ya kwamba kitambo hao wote ni wanafunzi walikuwa wanapatiwa sanitary towels at school, but since they are not going to school, wana rely kwa wazazi wao. Kwa hivyo naona wazazi wanateseka, wanakuwa na shida hata kupata hizo sanitary towels. Nikaona ya kwamba nitafute hiyo initiative na watu ambao waweza saidia our girls to get those sanitary towels, sababu they no longer get them in school. The other thing is that nimewafundisha sana mambo ya kujijua. Nikasema ya kwamba, nikawaambia ya kwamba msipojijua, hata wakati ambao unapata periods utajikuta umepata mimba ya mapema sababu wewe hujijui. Na kwa hivyo nimewaongelesha sana kujijua, kujijua, sababu wasipojijua watarudi shule wakiwa na watoto wengine wakiwa defiled, sababu si lazima upate mtoto ukiwa defiled. Waweza kuwa defiled na usipate mtoto. Kwa hivyo nikaona ya kwamba niwaelimishe Niwafundishe, niwaonyeshe ya kwamba hata ukijijua utapata wakati unajua, utajua wakati unapata hedhi zako, utajua wakati ambao umekomaa, ambao wakati waweza pata mimba na wakati ambao huwezi pata mimba.